Harmonize ni mmoja kati ya vijana ambao wameingia kwa mbwembwe katika jiji la Miami huko Florida, akitokea Phoenix, Arizona. Ameamua kubadilisha mazingira na kikubwa ameweza kuingia na mbwembwe nyingi. Sasa nataka nikusogeze nazo zote from A to Z, na yeye ameweza kushare moment hizo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, na nitapenda nikusogeze na kila kitu the ambavyo kimeweza kuhappen kwa uhamisho ambao ameufanya mtu mzima Harmonize kutoka katika makazi yake ya muda ambayo alikuwa ameyaweka Phoenix, Arizona, huko akiendelea kuandaa albamu yake ambayo ameipa jina la Arizona pamoja na producer kutokea Norway ambaye anafahamika kama Mr. Simon Official, na kuweza kuhamisha makazi hayo mapema leo kwenda kule Miami, Florida. Na kikubwa pia kama hujajua ni kwamba Harmonize amefikia kwenye nyumba ya msanii mkubwa kutokea nchini Marekani, mwanadada Jennifer Lopez, na ameweza kushare momenti hizo ambazo amekuwa akifika katika nyumba hiyo mapema leo huko maandishi matatu, nazungumzia USA kwa maana United States of America, ambako aliweza kudondoka huko toka tarehe 2 Septemba 2021 kwa ajili ya ziara yake ya kimuziki, ambapo show ya kwanza alibatika kuifanyia Ohio, moja kati ya show ambazo hazikujaza sana na watu walishindwa walishindwa kuingia kwa sababu ya sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wao. Show ya pili akaja kaifanya Houston, Texas, na hii ilikuwa ni siku ya tarehe 5 Septemba 2021, moja kati ya show ambazo ziliweza kwenda poa sana. Akafanya show ya tatu akaifanyia Phoenix, Arizona, moja kati ya show ambazo aliweza kutuzwa pesa nyingi, mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahari na wale mashabiki ambao walikuwa wameweza kuhudhuria show hiyo. Akafanya show ya nne akaifanyia Las Vegas, na hii ilikuwa ni kwenye tamasha ambalo linafahamika kama Afro Nation Festival, moja kati ya matamasha ambayo Harmonize aliweza kupokelewa vizuri na alibahatika kufanya kile kitu ambacho alitakiwa kukifanya, kutokana kwamba Harmonize moja kati ambao wana golden hits nyingi nyingi ambazo alizitoa akiwa chini ya record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengine wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac, wengine wakipenda kumuita Nasibu Nyange, na majina mengi kibao, wengine wakipenda kumuita Sadala. Harmonize akiwa chini ya record label yake Diamond aliweza kuachia vigongo vikali. Nazungumzia ngoma kama Kwangwaru, ngoma kama Matatizo, nazungumzia ngoma kama Atarudi, ngoma kama Bado na ngoma nyingi nyingi. Lakini baada ya kutoka pia chini ya mikono ya Diamond Platnumz alianzisha record label yake ya Konde Music Worldwide. Pia Konde Music Worldwide ni moja kati ya record label ambazo zilimfanya yeye Harmonize aweze kutengeneza vigongo vikali. Nazungumzia ngoma kali kama Teacher, kama Magdakiwe Remix, ngoma kama Ushamba, ngoma kama Uno na mikito mingi mingi ambayo imemfanya Harmonize aweze kuaminika na watu wengi wazidi kumwamini ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, na mpaka akaweza kuipeperusha bendera ya Bongo Flava kwenda kuiwasilisha katika matamasha tofauti tofauti. Nazungumzia kama tamasha la mwisho ambalo alienda kuhudhuria linalofahamika kama One Africa Music Fest ambalo lilifanyika New York, Marekani, sehemu ambayo inafahamika kama Brooklyn, na ilikuwa ni tarehe mosi Oktoba 2021. Unaweza kuona the way ambavyo Harmonize amekuwa mmoja kati ya wasanii ambao wana ushawishi mkubwa, mapokezi ni makubwa kila sehemu ambayo amekuwa ameenda. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize anategemea kuenda kufanya show yake Los Angeles Oktoba tarehe 9, na huenda ikawa ni show ya kukata na shoka. Lakini pia ikumbukwe kwamba Caribbean Queen ambaye pia ni promoter wa show ya Idaho ambayo Harmonize ataifanya Oktoba tarehe 15, ashathibitisha kwamba Harmonize ataweza kupata vibe kubwa kutokea Idaho, kutokana kwamba wapo wadau wengi ambao ni wazawa wa eneo lile, lakini wengine si wazawa, ni watu ambao wametokea Afrika, wanamsubiria Harmonize kwa hamu. Lakini Oktoba 22 Harmonize ataenda Minnesota kwenda kufanya show yake, na hiyo itakuwa ni mwendelezo wa ziara yake ya kimuziki. Oktoba 23 ataenda Syracuse, New York, na tarehe nyingine zitaendelea kutangaza kwa ajili ya msanii Harmonize Harmonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar kuendelea na mwendelezo wa ziara yake ya kimuziki ambayo inafahamika kama Harmonize World Tour, itakayomfanya aweze kuizunguka bara la Amerika. Lakini si tu kuzunguka bara la Amerika, itamfanya yeye aweze kwenda bara la Ulaya. Lakini si tu kwenda Ulaya, atarudi tarehe 8 Januari 2022 na kwenda kufanya show yake kule Sierra Leone. Unaweza kuona the way ambavyo ni mmoja kati ya vijana ambao wamejitoa kwa nguvu zake zote, akili zake zote kwenda kuitangaza Bongo Flava na kuifikisha kule Bongo Flava ambako tulitamani iweze kufika siku nyingi. Kwa hiyo kikubwa ambacho nakitegemea this time around, nategemea kwamba na maoni yako utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, share pamoja na kusubscribe utakuwa mmoja kati ya watu ambao wameweza Kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishayabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakumbuka kwamba tulishajiunga from Elly Media na yale infotainment yote makali ambayo umekuwa ukistahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiondoka yale infotainment yote makali from January to December, from Monday to Sunday, from morning till next morning. Sisi tumekuwa ni watu wa kuunlock yale infotainment yote makali ambayo umekuwa ukistahili kuyapata, tumekuwa tukikujuza na most especially infotainment ambayo yanahusu record label ya Konde Music Worldwide kwa ujumla, wengi wakipenda kuita Konde Gang, ambayo iko chini ya mtu mzima Harmonize, Amonenga Jeshi Tembo, Rajabu Abdul Kahal, huko kwa wasanii ambao wana vipaji, na mzungumzia mtu mzima Chid ambaye limekuwa kutoka katika record label ya Kings Music ya mtu mzima Ali Saleh Kiba, lakini nazungumzia record label, I mean namzungumzia mtu mzima Kill, na yeye pia limeguka kutokea huko. Namzungumzia mtu mzima Angela, namzungumzia mtu mzima Ibrahim na Mpunga, wengi tukimfahamu kama Chinga au Ibra, na wazungumzia watu wengi, na akiwemo na CEO mwenyewe au founder ambaye ni mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea this time around, na mimi nimekuwa si mchoyo wa kuweza kukujulisha issue hizo ambazo zimekuwa zikiendelea ku happen. Sasa tutafanyaje? Usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utayabonyeza maandishi chini ya video bado ni mekundu, itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Bana, shout out kwa wanetu wafuatao wamekuwa kishow love. Shout out nyingi ziende kwa Drama TZ, ni mwa wakati ambao amecomment kwenye comment section. Shout out nyingi ziende kwa Naima na Joe, ni mtu ambaye amecomment. Shout out nyingi ziende kwa East Venus, ni mtu ambaye amecomment. Shout out nyingi ziende pia kwa Bongo True, ni mtu ambaye amecomment. Mtoto Media, mtu amecomment. Kwa hiyo na wewe ukiweka comment yako, ina maana kwa next video tutaweza kukupa zile credits zako ambazo umekuwa ukistahili kuweza kuzipata A1. Lakini tukumbuke kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kahal ambaye this time around yuko nchini Marekani katika ziara yake ya kimuziki. Tayari msanii ambaye alimtambulisha katika lebo yake kwa mara ya mwisho mtu mzima Chid aliachia ngoma yake ambayo inafahamika kama Wandia. Wandia mpaka nazama nyuma ya kipaza sauti ilikuwa imekaa namba 6 on trending for music hapa nchini Tanzania, huku ikiwa na watazamaji zaidi ya 218,000 katika mtandao wa YouTube. Ikiwa imemaliza siku 4 katika mtandao huo, likes zaidi ya 12,000 zimeweza kudondokea ngoma hiyo. Dislike 477 zimedondokea ngoma hiyo, lakini ilipanda kwenye YouTube channel mtu mzima Chidi ambayo ina zaidi ya subscribers 103,000 na comment zaidi ya 2,000 zimeweza kudondoka katika YouTube channel ya mtu mzima Chid. Lakini pia ikumbukwe Tembo mwenyewe Jeshi Rajabu Abdul Kahal ni hitmaker wa ngoma ya Teacher. Teacher mpaka nazama mitamboni imetazama watu zaidi ya milioni 4,800,000, imemaliza mwezi mmoja katika mtandao wa YouTube. Likes zaidi ya 65 zimedondoka, dislike zaidi ya 4,300, huku ikiwa imepanda kwenye YouTube channel mtu mzima Harmonize ambaye ana subscribers milioni 2,800,000, lakini comments zaidi ya 9,600 pia zimeweza kuhusika katika ngoma hii. Mimi nategemea kwamba na maoni yako utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section, kulike, share na kusubscribe. Utakuwa mwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Bana, mimi na sign out. Boom shakala.